Shirika la reli nchini TRC limeupokea ugeni wa wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa ya Chama cha Mapinduzi CCM NEC ukiwa na jumla ya watu 250 wakiwemo wenyeviti wa mikoa na makatibu, bila kusahau baadhi ya wanachama wa chama hicho. Huku upande wa TRC baadhi ya watendaji wakiwemo wahandisi, jeshi la polisi, kikosi cha reli, ofisi ya utawala pamoja na kitengo cha uhusiano TRC nao wameshiriki katika ziara hiyo.
Kwa hiyo nitawaomba tena tufanye mazoezi, tuende mpaka pale ambapo mtaona reli imeanza.
Msafara huo umeongozwa na katibu wa itikadi na uenezi wa CCM Taifa Humphrey Polepole pamoja na mwenyeji wao mkurugenzi mkuu wa shirika la reli nchini Masanja Kadogosa, ambaye aliwaongoza wana CCM hao kukagua miundombinu hiyo ya reli, ambapo waliweza kushuhudia reli hiyo iliyotandikwa sanjari na mashine inayoshindilia kokoto inayojulikana kama tamping machine, ambayo ina uwezo wa kushindilia kokoto kwa umbali wa kilomita 10 kwa siku moja. Mkurugenzi mkuu Masanja Kadogosa aliweza kuwapatia wajumbe hao faida za mradi wa reli hii inayojengwa.
Tunakopita nafikiri tutafika mpaka Kwala. Kila mahali tunapopita tunatengeneza biashara. Sisi marshalling kubwa itaanzia Pwani Kwala. Kwa hiyo na baadhi ya majengo yetu mengi yatajengwa Kwala kwa ajili ya kutengeneza treni zetu, maintenance. Maana ni kwamba sasa treni ya mizigo kiuhalisia itaanzia Kwala. Pale Kwala tulizungumza na wenzetu wa Pwani, wameandaa eneo la karibu hekta 10,000 kutengeneza maeneo ya viwanda. Kwa sababu tunapokuwa tunaanzia na unaweka viwanda, maana yake ni rahisi sasa kusafirisha bidhaa zako. Kwa maana yake ni kwamba kila tunapopita kilimo, viwanda, lakini na ujasiriamali mwingine tunauibua. Kwa hiyo treni sio tu kwa sababu ya kupita watu wa Dar es Salaam. Kuna wakati nilizungumzia watu wa Zanzibar, nilikaribishwa kule kwenda kuzungumza. Wakati mwingine unaweza ukaliona ni standard gauge liko linaanzia Dar es Salaam linaishia, ikaonekana pengine wa Zanzibar haiwahusu. Lakini niliwauliza mchele wenu Zanzibar mnapata wapi? Wakaniambia Morogoro. Mwingine wanapata Kahama. Manake standard gauge inaihusu Zanzibar moja kwa moja. Na tutakapoanza wataona shughuli yake. Kwa hiyo hili ni swala la Tanzania nzima.
Katika hatua nyingine, katibu mwenezi Polepole amesema kuwa Rais Magufuli amekuja wakati sahihi kwa kuwa taifa limeanza kupiga hatua ya maendeleo.
Viongozi watendaji wa serikali ya CCM kote nchini Tanzania waendelee kuwa na ari kubwa na nguvu zaidi ya kufanya kazi kama ambavyo ndugu Kadogosa na safu yake nzima na mwenyekiti wetu wa bodi ya shirika la reli Tanzania ambapo wanajituma na kujitoa na kufanya kazi usiku na mchana kuhakikisha ya kwamba mradi huu wa kihistoria kwa Watanzania kwa hakika unakamilika ndani ya wakati na maeneo makubwa ya mradi huu yatakuwa yamekamilika kabla ya Oktoba mwaka 2020. Rais wetu kwa kweli kwetu ni zawadi kwenye Chama cha Mapinduzi. Sisi Chama cha Mapinduzi tunamuona kama zawadi kwa taifa letu la Tanzania kwa mambo haya makubwa ambayo anaifanyia Tanzania. Tuendelee kumuunga mkono yeye mwenyewe, tumwombee afya njema na siha nzuri, lakini kubwa zaidi tuendelee kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi ambacho mambo haya yote ni matokeo ya sera zao, sera zetu nzuri kabisa za Chama cha Mapinduzi.
Mkurugenzi mkuu Masanja Kadogosa ameshukuru juu ya ujio wa viongozi hao.
Kwanza mimi ni mshukuru sana Mheshimiwa Rais ambaye ndio mwenyekiti wa chama kwa jambo hili walilotufanyia na watendaji wake, wasaidizi wake kuja kututembelea. Ujue huu ni mradi mkubwa wa serikali ya Chama cha Mapinduzi ambao fedha za walipa kodi zinawekwa pesa nyingi sana. Na kama pesa zinatumika hapa, wananchi wana haki ya kujua. Sasa unapopata wajumbe wa NEC ambao wako nchi nzima, bara na visiwani, maana yake ni kwamba sasa hawa watu, tulichofanya sisi watu wa TRC ni kuelezea jambo hili katika lugha ya kawaida sana, kwamba mtu aliyeko Unguja au mtu aliyepo Musoma kijijini anaweza akajileleti vipi au anaweza mradi huu anafaidika vipi. Kwa hicho ndicho tulichokifanya, kuwaelezea wajumbe wa NEC wakichukue, kwa sababu ni mradi wa kitaifa na wananchi waweze kuelezewa kule kwamba huu mradi ni wa kitaifa na ni mradi wetu wote, watu milioni zaidi ya 55.
Baadhi ya wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa walioshuhudia ujenzi huu wa reli wakawa na haya ya kusema.
Kwa kweli mimi ujenzi wa kisasa wa reli wa standard gauge nimepokea vizuri mno, na kwa sababu tunaona kwenye TV, lakini leo nimejihakikishia kama mjumbe wa NEC. Kwa kweli nampongeza rais wangu Magufuli sana, Na Mungu aendelee kumsaidia. Kwa kweli Watanzania ukisikia ambao sasa wanabeza kazi ambayo inafanywa na Magufuli, au Watanzania niseme kwamba wastahili atakuwepo Tanzania. Waunge mkono kazi ambayo inafanywa na rais wetu na ambayo inafanywa na Chama cha Mapinduzi. Ni kazi nzuri, lakini unaona wengine bado wanabeza. Hata jana umeona wanapitisha bajeti. Hizi ni bajeti ndio inafanya hizi kazi. Jana inapitishwa bajeti, wengine wanabeza, wengine wanasema pana kwa nguvu, lakini wanataka ikishapitishwa kwenye majimbo yao hiyo pesa ambayo walikataa ndio ipelekwe.
Kwa kweli katika ziara hii nimeona mambo makubwa sana. La kwanza kama unavyoitwa ni mradi wa kimkakati. Kwa hiyo kama nchi tumeweza kuona uwekezaji mkubwa sana ambao unafanyika, lakini lengo kabisa ni mkakati wa kukuza uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo tumeona mradi ni mkubwa sana ambao lengo kubwa ni kunyanyua uchumi wa nchi. Mradi huu kama ambavyo tumepewa maelekezo na mtendaji mkuu kwa maana ya mkurugenzi wa shirika la reli na wasaidizi wake, lakini pia kama ilani ya CCM inavyosema, kwa sababu hii ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mradi huu lengo lake ni kufika katika mikoa mbalimbali, lakini baadaye itaunganishwa na nchi jirani. Niseme tu katika hatua mojawapo kubwa sana ya utekelezaji wa ilani wa Chama cha Mapinduzi, mradi huu ni sehemu kubwa sana ya utekelezaji huo.
Kwa mfano sasa hivi tuko hapa airport, tunamshukuru Mungu, airport hii Terminal 3 ni ya kisasa mno. Maana yake ni kwamba watalii watakuwa hawana sababu tena ya kutokuja Tanzania. Wale wanaokuja watatangaza jina jema la Tanzania. Wakishuka kwenye ndege wanaingia kwenye train ya kwenda bara, kwa hiyo ya umeme kwa kutumia kilomita 160 kwa saa. Ni mambo ya ajabu, yaani hiyo ndio mikakati yenyewe. Kwa hiyo hata bidhaa zinazotoka nje ya Tanzania zitaingia kwa urahisi, na hata bidhaa zile ambazo zinatakiwa zisafirishwe kama maua, mboga za majani, mambo ya horticulture yanapita kiurahisi kwa sababu ndege kubwa zitaingia hapa Tanzania.
Nafikiri hapa mambo yanaenda vizuri. Nadhani hata hizi barabara unazoona sasa tunapata shida sasa itakuwa imeisha moja kwa moja. Itakuwa hapa moja kwa moja unavuka, hamna kuchelewa kazini. Hapa kazi tu.
Kwenye kipindi ambacho Mheshimiwa Rais ameingia madarakani kutoka mwaka 2015 mpaka sasa, tumeona mengi yakifanyika. Na sisi kama walimu wazalendo tumeona Mheshimiwa Rais hajapandisha mishahara ya watumishi, hakuna madaraja yaliyoongezeka na watu wamekuwa wakilalamika. Lakini sisi kama walimu wazalendo tumeona kwamba Mheshimiwa Rais hajayafanya yote hayo kwa sababu kuna mambo makubwa alikuwa anafanya kwa nchi. Kwa hiyo tumeamua kuja kwenye mkoa wa Dar es Salaam pamoja na Pwani kuja kutazama mambo makubwa ambayo Mheshimiwa Rais amekuwa akifanya. Tumeuona mradi wa SGR ambao kutoka Morogoro mpaka Dar es Salaam mtu anakuwa anatumia masaa 4 kwa basi, lakini leo kwa kutumia treni ya umeme mtu atumia dakika 90 peke yake. Lakini tazama bandari kavu kwenye eneo la Pwani. Tazama leo chuo hichi kinachojengwa ambacho kimsingi kinaimarisha mahusiano yetu sisi na nchi zingine.
Mtazamaji, habari njema kwa sasa ni kuwa mkandarasi ameanza kazi ya upanuzi wa kiwanda cha utengenezaji mataruma ambayo yatazalishwa 1500 kutoka 1080 kwa siku mara baada ya zoezi hilo la upanuzi kukamilika. Beni Mwanantala, TRC, Reli TV.